Waandishi wa habari, leo tumefika hapa kijiji cha Konolelo kwa ajili ya kuja kumkabidhi mama yetu Martina Chengula nyumba yake ambayo imejengwa na mdau kutoka mkoa wa Mwanza. Chanzo cha jambo hili ni kwamba mkaguzi wa kata hii, mkaguzi msaidizi wa polisi Theophilus Lubega, katika kutimiza wajibu wake alitembelea shule moja ya msingi maeneo haya ambako alikutana na huyu mwanafunzi akiwa na mavazi ambayo yalikuwa sio ya kupendeza sana, kitu ambacho kilimfanya huyu mkaguzi aone njia sahihi ya kuweza kumsaidia huyu mtoto ili aweze kupata mavazi mazuri ambayo pia yangemfanya aweze kwenda shule akiwa na furaha, lakini mwisho wa siku aweze kupokea kile ambacho anafundishwa na walimu wake. Huyu mkaguzi alivyoona mazingira hayo, yeye mwenyewe alianza kwa kutafuta viatu na baadhi ya uniformu ili aweze kumsaidia huyu mtoto. Wakati anafanya hizo juhudi, bahati nzuri kwamba kuna baadhi ya waandishi wa habari waliliona hilo wakarusha kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Baada ya kurusha kwenye mitandao ya kijamii, wapo Watanzania wenzetu ambao waliguswa na hiyo changamoto. Lakini pia wakati taarifa hizi zinarushwa kwenye mitandao, pia nyumba ya huyu mama yetu Martina Chengula ilionyeshwa ambavyo ilivyokuwa katika hali mbaya. Kimsingi hiyo nyumba ilikuwa imevunjika upande mmoja. Huyu mama alikuwa analala kwenye chumba kimoja peke yake pamoja na huyu ambaye ni mjukuu wake. Sasa hiyo hali kidogo iliwavuta Watanzania wengi wakaona ambavyo wanaweza kumsaidia huyu mama. Wako wengine ambao walinunua uniform za huyu mtoto, wako wengine ambao walinunua magodoro kwa ajili ya hii familia kwa maana ya mtoto na bibi yake. Lakini pia ikaenda mbali zaidi. Yupo Mtanzania mwenzetu ambaye yuko mkoa wa Mwanza, anaitwa Madam Assumpta Muna. Yeye akaona bora aone njia ya kuweza kumsaidia huyu mama apate makazi yaliyokuwa bora. Huyu Madam Assumpta Muna akaamua kwa upendo mkubwa, mtu wa Mungu huyu, akajenga hii nyumba kwa ajili ya kumsaidia huyu mama. Waswahili wanasema kwamba nyumba ni choo. Hakuishia kwenye nyumba tu, lakini pia mkiona hapa nyuma yetu kipo choo ambacho ni kizuri kabisa cha kisasa, lakini pia akajenga na jiko kwa ajili ya huyu mama wakati anapokuwa anaandaa chakula aweze kupata sehemu nzuri ya kuandaa chakula.
Jeshi la Polisi Theophilus Gregory Lubega. Mimi ni mkaguzi kata wa kata ya Mbarache. Nakumbuka ilikuwa mnamo tarehe 26 mwezi wa 10 mwaka 2024 nilianzisha kampeni ya kuwarejeshea tabasamu watoto walio kwenye mazingira magumu. Basi niliweza kuwabaini watoto wawili waliokuwa kwenye mazingira magumu zaidi, nikawasaidia kupata hizo sare. Baadaye nilitembelea mazingira yao wanakotokea, yani majumbani. Baada ya kutembelea kule majumbani kwao, bahati nzuri waandishi waliona hali ya pale nyumbani, wakawa wamerusha mtandaoni, wakaonesha mazingira anakotokea mtoto mmoja wapo anayeitwa Goodluck. Wakaona ile hali ya nyumba. Basi Mtanzania mwenzetu mmoja akawa ameguswa na ile hali mbaya aliyoiona katika ile familia, ambaye huyo Mtanzania mwenzetu anaitwa Madamu Assumpta Muna. Yeye akaamua kabisa aboreshe mazingira anakotokea huyu mtoto kwa kuwajengea nyumba yeye na bibi yake, Bibi Martina Chengula, nyumba yenye thamani ya shilingi milioni 5,800,000 ambayo hivi leo tumekuja kuikabidhi hapa. Asante.
Rudia jina.
Naitwa Martina Chengula. Nilikuwa nakaa na mjukuu Goodluck, mazingira magumu, nyumba ilianguka. Iliyoanguka nikapata msaada wa kunisaidia nikae penye uzuri na mtoto Goodluck.
Changamoto ilikuwaje hapo awali?
Changamoto ilikuwa nyumba ilianguka upande mmoja. Tulikuwa tunalala chumba kimoja na mjukuu. Nikapata msaada, mdau mmoja akasema, mwana mama, huyu mtoto hii nyumba itakuja iwaangukie. Tukapata msaada wa kutujengea nyumba.
Chengula ni mzaliwa wa kitongoji hiki cha Lulelwelo. Kwanza nimewiwa afu nimefurahia na ninawashukuru sana. Kwanza mmefanya kazi nzuri kutuletea polisi jamii anayeweza kukagua miradi ambayo ipo tofauti na mazingira. Amefanya kazi nzuri sana, nashukuru sana. Pia nawapongezeni sana kwa kufanya.